Wakulima wa viazi katika kaunti ya Nyandarua wana matumaini ya kufaidi jasho lao kufuatia mpango wa kuwatafutia soko, kuongeza thamani ya bidhaa hiyo na kuwapa ufadhili wa kustawisha kilimo. Mpango huo unafanikishwa na mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya kaunti hiyo na wawekezaji mbalimbali. Maureen Ongonga anaangazia taarifa hiyo.
Ya Nyandarua imebarikiwa kwa zao la viazi. Mavuno tele yamepatikana kwa miaka na mikaka, kinyume na madhila wanayopitia wakulima wengine nchini wanaotatizika na kiangazi. Lakini japo wakulima wanavuna pantosha, ukosefu wa soko umekuwa kizuizi kikubwa kwa kilimo hicho kustawi, huku wakulima wakipata hasara kubwa na kulazimika kuuza bidhaa zao kwa bei ya chini zaidi. Hata hivyo, mwanga umeanza kuonekana kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano utakaorahisisha mauzo na kuwezesha wakulima kuongeza thamani ya bidhaa zao.
Tuko hapa Nyandarua County tukisign MOU na Nyandarua County inahusu itayoshughulikia wakulima wa viazi. Tuko hapa na kampuni zingine wenzangu, tumeform consortium ndio tupate wakulima walime viazi vizuri, waweze kupata yield inayokuwa mzuri sana na wanaweza uza bei yao, bidhaa yao kwa bei nafuu.
Mpango huo utafanikisha kuzalisha mbegu bora, ufadhili wa kifedha wa kuendeleza kilimo hicho na upatikanaji wa pembejeo kwa bei nafuu.
Kwenye hii consortium tuko na kampuni inaitwa Agrico itayo provide certified Makis potato. Tuko na kampuni inaitwa Cooperative Bank itasaidia wakulima na financing. Tuko na Yara East Africa tutauza mbolea kwa bei nafuu. Tuko na Bayer East Africa watauza madawa kwa bei nafuu. Na apart from that tutasupport wakulima na uuzaji pia. Tuko na kampuni inaitwa Simplifying inayo provide market na atanunua viazi zote kutoka wakulima.
Changamoto nyingine ni uagizaji wa viazi kutoka mataifa ya nje, ilhali kuna viazi vya kutosha katika kaunti ya Nyandarua.
In our midst here sits the critical part of this endeavor, that is the market. Huh? In the lips of everyone. Oh, we don't have the market. Oh, the market is this. Oh, the market is that. But God has given us the opportunity to sit with those people who control the market. And I'm very sure you have heard they have been here for 6 years. So it's not a trial and error. They know what they're doing.
Inatarajiwa kuwa zaidi ya tani 600 za viazi zitanunuliwa kutoka kaunti ya Nyandarua chini ya mpango huu. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ongonga.